Ni ndoto ya kuota unakula chakula. Mara nyingi chakula hichi kinaweza kawa ni kichafu au mara nyingi chakula hichi kinaweza kikawa ni nyama. Sasa ndoto hizi huwa zinaonyesha kwamba umewekewa vizuizi vya kiroho ambavyo vinakuzuia wewe kwenda kufanikiwa na pia ambavyo vinazuia nyota yako wewe ising'ae. Haujaiona kwamba kuna mtu unafanya biashara lakini hauonekani? Wenzako wanaofanya vitu vya kawaida wanapandishwa vyeo kila siku, lakini wewe mpaka sasa hivi haujawahi pandishwa cheo kabisa. Wenzako wanafanya mambo ya kawaida wanapandishwa vyeo, wenzako wanafanya mambo ya kawaida wanainuka, wenzako wanapofanya biashara kawaida wanakuwa wanaonekana sana, lakini wewe hauonekani. Au wewe kama ni mfanyabiashara haujawahi kuona inatokea situation kwamba kuna mtu ukiwa kwenye biashara hakuoni, lakini ukitoka kwenye eneo la biashara akikutana naye njiani anakuambia, "Hey, mama fulani upo, baba fulani upo, mbona pale kazini kwako napitaga kila siku sijawahi kuona? Mbona pale kwenye kazi yako napitaga kila siku sijawahi kuona?" Wewe unasema mbona nipo? Au ndo ile wewe hata unapokuwa katika familia hausikilizwi kabisa. Yaani wenzako wanatoa pointi wanasikilizwa, lakini wewe unapokuja unatoa pointi unaonekana unaongea kitu cha ajabu, unaonekana unaongea kitu cha kijinga. Unajiuliza, jamani, mbona mimi nimeongea kitu cha maana lakini hakuna mtu anayenizingatia? Wenzako wanafanya tu kazi ya kawaida, wanapiga tu kawaida, lakini wanapandishwa vyeo kila siku, lakini wewe hauonekani. Au wenzako wanapanda madaraja kila siku, wanapandishwa madaraja kila siku, wanaongezewa mishahara, lakini wewe kila siku hauongezewi mishahara. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ndoto hizi unazoziota unakula vyakula.